Tumetoka kumsikiza Pastor Nick hapo ndugu yangu, du hatari. Anyways, mimi sijui, sina maoni sana kuhusiana na hii topic leo. Naomba nitamwachia dada yangu Mwanne hapa ataweka maoni yake, na wewe pia kokote unatutizama hapo, tupia maoni yako kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram @EastAfricaTV, Twitter ambayo ni X East Africa TV, lakini pia Facebook @EastAfricaTV, na unatutizama live hapo Facebook pamoja na YouTube unatutizama live kupitia East Africa TV. Tunauliza sasa kupitia na video hiyo na mada waliokuwa wanajadili na majibu ya Pastor Nick. Ni kweli single mothers wanaharibu watoto?
Sio kweli. Kwangu mimi sio kweli. Mimi ni single mother tokea mwaka 2011.
Unacheka.
Na watoto wawili, wote ni dume, mmoja yuko darasa la 7, mwingine yuko darasa la kwanza. Lakini ninawalea katika misingi inayotakikana. Shule nitasimama katika misingi ya shule, atasoma na anaendelea vizuri na wanaendelea vizuri na wanafanya vizuri shuleni. Kadhalika malezi ya nyumbani niko vizuri kwa watoto wangu wa kiume, madrasa halikadhalika, dini imekaa.
Dini imekaa.
Kwa hiyo sijalega hata sehemu moja, na ndio maana nataka ni prove wrong kwa wale ambao wanaodhani wanawake sio watu wa kulea. Tunaweza tukasema wapo wachache ambao wanaofanya tuonekane kama sisi hatujui kulea. Yupo kaka mmoja pale mtaani kwetu anaitwa Wile, katika nyumba ninayokaa amepanga frame yeye. Alinifuata wiki mbili nyuma, aliniambia, Damwani, naomba nikupe pongezi zako leo. Kila siku nasahau kuzungumza na wewe, lakini leo ngoja nikupe pongezi zako. Nikamwambia karibu bwana Wile. Akamwambia, Damwani, nimefanya uchunguzi, wanawake wengi wanaonekana kwamba hawajui kulea, hususan watoto wao, awe wa kike awe wa kiume. Yeye amezungumza tu in general kwamba hawajui kulea, wanawachia watoto katika malezi. Utakuta mtoto aendi shule, mama hana habari, yuko mtoto anacheza mtaani hapa tunawaona, amfuatilii mtoto, amwangalii mtoto katika malezi. Unakuta mtoto anazurura tu, lakini kwa wewe iko tofauti, na nitasimama kokote pale kifua mbele kukuzungumzia. Nikamwambia asante kwa kuliona hilo. Sasa kwamba mwanaume ameliona hilo kwamba mimi niko pale mwanamke nalea watoto wangu katika malezi wako imara. Mimi sijisifii, naweza wakatoka madrasa haba watoto saa 12 jioni pale nyumbani kwangu kibarazani, wanakaaga pale wazee pale na vijana kundi hivi kibarazani kama 7 8 hivi, watatoa mikono kwa watu wote wakisalimia.
Ushawahi kutuambia.
Kile kitendo mpaka jamani, ya watoto hawa wana adabu. Watoto wa nani hawa? So wajua sasa wageni wanaovamia wanaokuja kwenye kibaraza kile maskani, hawa watoto mpaka jipo mdada mmoja ita mwanne. Kawalea vizuri. Wana watoto wana adabu, wanasalimia kwa heshima, wanatoa mikono hivyo yani. Ukija madrasa, muda wa madrasa ni madrasa, mavazi yao watavaa vizuri kwa heshima, kanzu safi, madrasa. Muda wa shule, asubuhi shule, wakirudi nyumbani hakuna kuzagazagaa kama pipi. Hakuna kuzagazagaa kama watoto wa mtaani. Kwa sababu nini? Ni misingi ambayo mimi nimewekea. 12 uwe hapa. Umetoka shuleni, umechelewa, mama nimechelewa shule kwa sababu 1 2 3 4 5. Najua umechelewa. Na ukiniongopea napiga simu kwa mwalimu. Huyu leo kachelewa kurudi, umewaruhusu saa ngapi huko? Ah bwana, tumewaruhusu saa 10 au saa 11. Kwa hiyo hao wanaosema kwamba sijui watoto singomaza hawajui kulea, kwangu mimi hapana. Mimi watoto wangu ninawalea vizuri ipasavyo na wana adabu na watakuwa imara huko mbeleni, kwa sababu the way ninavyoishi nao na waongoza.
Amen.
Naambia watoto wangu, we mtoto wa kiume kaza, unatakiwa uwe mkubwa, usome, uje kufanya kazi yako, uje kutegemea, uje kuwa baba baadaye.
Ndio.
Usiposoma na ukaja kuwa baba baadaye, baba bora, unafikiri watoto wako utawalea vipi? Kwa hiyo nahakikisha mnakuja kuwa watoto imara. Na kila siku namuomba Mwenyezi Mungu katika dua zangu, katika sala zangu, huwa namuomba Allah aniongoze vema katika kuwalea watoto. Lakini pia watoto wangu pia nawaombea dua waje kuwa waladu swaliha, waje kuwa watoto wema, watoto wenye kuwajua wazazi wao, watoto waje kujua Mungu wao, waje kufuata yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha na kuyaacha yale ambayo ameyakataza.
Ndio.
Kila siku nikiwa nawaombea dua, sio kama kwa ujanja wangu, na Mwenyezi Mungu pia namtanguliza mbele katika swala zima la malezi. Katika malezi hakuna formula. Malezi hayana formula. Unaweza leo ukawalea hivi watoto wako, lakini baadaye huko wakaja kukengeuka. Sasa katika ile usije kukengeuka, ndio unazidisha dua kwa Mwenyezi Mungu awaongoze vyema, na mwenyewe uko unasimama katika mstari imara.
Mimi Mi kwanza of course yes, nikupongeze sana Mwanne na hongera na pia pole kwa sababu sio kazi nyepesi na unaupiga mwingi.
Mashallah.
Kwangu mimi sina experience. Sina experience, I don't have kids, lakini nimeona kwenye jamii ambazo zinatuzunguka, kwa familia yangu, ndugu zangu, nimeona some of ndugu zangu wamelelewa na baba tu, wengine wamelelewa na mama tu, na nimewaona wana maisha tu ambayo ni mazuri, yamenyooka sasa hivi. Unajua mtu anapokuwa anatoa maoni kuhusiana na jambo fulani, inawezekana ndio experience ambayo anaiona imemzunguka. So labda Pastor Nick wakati anazungumza, pengine ndio watu waliomzunguka ameona mifano hiyo ikiwa inatokea zaidi kwamba watoto wa kiume wanakuwa wamelelewa na mama peke yake, kuna namna kuna ulegevu unaonekana. Lakini kwangu mimi hapa binafsi naweza nikaungana na Mwanne kwa kusema wapo wanawake wachache ambao wanavolea watoto ina result kuonekana kwamba ni wanawake wote single mothers wako hivyo. Na sidhani kwamba ni wanawake wote huwa wanalilia kijiti cha kuwa single mothers. Sidhani kwamba ni wanawake wote ambao wana ndoto ya kuja kuwa single mothers. Japo wapo ambao tunawaona huko wanaongea tu social media, wapi mtu anaongea amehojiwa ama ameandika kwenye mtandao kwamba mimi ni bora nizae tu, niwe peke yangu, sitaki kuwa na mwanaume and all that. It's as if unajua kama vile anahisi itakuwa ni kazi rahisi, lakini unaambiwa mpira huwezi kuuelewa mpaka uwe uwanjani. Kwa hiyo mimi binafsi niseme wapo ambao wanavolea watoto wao inaonekana kwamba kuna ulegevu single mother, mwanamke akilea mtoto peke yake, lakini wapo ambao wanalea, tumeona, na ndo hao hao wanaume ambao wamelelewa na single mothers leo wapo ni viongozi wakubwa kama ni serikalini. Hao hao wanaume ambao wamelelewa na single mothers leo tunawaona ni viongozi wakubwa tu kwenye maofisi yetu, wana career nzuri, wana maisha fulani. So mimi kwangu maoni yangu kwa kifupi generally ni hayo. Nadhani makubwa zaidi amezungumza Mwanne kwa sababu she has way better experience more than me kwenye hilo eneo. Basi tutupie maoni yako na wewe pia ili tuweze kujua unawaza nini, unaonaje na yapi mawazo yako, yapi maoni yako and all that. Lakini otherwise hongereni kwa wale wote ambao mnalea watoto wenu nyie kama nyie. Why nasema hongera? Kwa sababu sio kila mtu alichagua kuwa hivyo, lakini mmeweza kusimama na mmelea watoto wenu. Tunaenda na mapumziko mafupi. Kirudi soga ya pili.